Moja kati ya video ambayo iko viral sana sasa hivi inatembea mtandaoni ikimuonyesha Aika akizungumza na mashabiki zake na kuweza kuzungumzia afya yake na kusema kuwa ana tatizo kwenye shingo, ana goita kwenye shingo, na ameweza kuelezea kwa kina kuhusu kuna mashabiki ambao walikuwa wanamsifia na kusema kuwa Aika una shingo nzuri, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanamfuata DM na kumwambia kuwa Aika una goita kwenye shingo, lakini Aika kuweza kuamini na kusema kuwa yeye amenenepa na vitu vingine kama hivyo. Lakini mara ya kwanza kukutana na mama yake akaweza kumwambia kuwa Aika utakuwa una goita, ndio kuja kuamini kuwa atakuwa anagoita. Lakini ameweza kufunguka na kuweza kuzungumza yote na kusema kuwa yupo tayari muda wowote kuanza sasa ataanza matibabu, ataanza operation ya kuweza kutatua tatizo hilo ambalo lipo katika shingo yake. Na lakini ameweza kufunguka kuwa sasa hivi amemaliza album, lakini ndo anaingia katika matibabu rasmi aweze kutibu tatizo ambalo lipo katika shingo yake. Lakini bwana, mnakumbusha kisha bwana una subscribe, una turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tutapozi upload. Lakini nakuachia video hapa mbele uweze kumsikia Aika akiweza kuzungumza A to Z kuhusu hilo tatizo na vitu vingine kama hivyo.
Again, I've been living with thyroids or well-known goiter for many years without knowing. Unaishi tu watu wakikwambia Aika, shingo yako iko hivyo, I'm like nimenenepa. Probably I thought I was really fat. Siku moja nikapiga picha na dadangu and everyone was like, jamani shingo zenu nzuri, mashallah mashallah. I was like, okay. Mashabiki wakawa wananiambia DM all the time, Aika utakuwa na goita, utakuwa na goita. Anyway, my mom alivyokutana na mimi one time akaniambia, Aika, you have a goita, go check it out. So I did. And I've been waiting to finish the album so I can finally operate it. And that's tomorrow. Wish me luck.